بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimu alhakim. Ahbabi fillah, ما زلنا في ملخص شرح كتاب التوحيد، وفي باب قولي ما شاء الله وشئت. Tuko bado ayuha alahibba, wapenzi watazamaji wa channel yetu ya Horizon, katika kipindi chetu hiki cha aqida, risala hii ya mulakhas ya kitabi Tauhid li Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah, na katika mlango babu qauli ma shaa Allahu wa shi'ta. Musannifu rahimahullahu ta'ala katika mlango huu ambao ni mlango unaonesha hukmu au khatari ya kusema maneno haya ambayo ni katika shirkul asghar, ma shaa Allahu wa shi'ta, yani ametaka Allah na umetaka na wewe, au kwa kupenda kwa Allah na wewe. Ametaja hadithi ikiwemo au hadithi ya Qutaila, anna yahudiyan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala innakum tushrikun taquluna ma shaa Allahu wa shi'ta wa taquluna wal Ka'bah فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم إذا أرادوا أن يحلفوا أن يقولوا وربي الكعبة وأن يقولوا ما شاء الله ثم شئت. رواه النسائي وصححه. Qutaila radhiyallahu ta'ala anha, ambaye ni bintu Saifi al-Juhaniya, alikuwa ni sahabi radhiyallahu anha, asema kuna Myahudi alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqala, akasema innakum tushrikun, hakika nyinyi mwashirikisha Allah tabaraka wa taala, mnafanya shirki. Taquluna ma sha Allahu wa shi'ta, mwasema ni kwa kutaka Allah na wewe, ametaka Allah na wewe. Wataquluna walkaaba, na mnasema mkiapa na alkaaba. Faamarahum an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawaamrisha Mtume alayhi salatu wassalam, idha aradu an yahlifu, wanapotaka kuapa, an yaqulu wa rabbi alkaaba, waseme na apa na Mola wa alkaaba, wa an yaqulu ma sha Allahu wa thumma shi'ta, kadhalika na waseme ni kwa kupenda Mwenyezi Mungu kisha na wewe. Rawahu an-Nasa'i wa sahahahu. Hadithi hii alipokea Imamu an-Nasa'i na amesahihisha. Maana ijmali ya hii hadithi, dhakara hadha al-yahudi lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yani huyu Myahudi alimuelezea Mtume alayhi salatu wassalam anna ba'dha al-muslimina yaqa'u fi shirki al-asghar, kwamba baadhi ya Waislamu wanatumbukia katika shirki ndogo. Hinama tasduru minhu hadhihi al-alfadh allati dhakaraha, yani pindi matamshi kama haya yanapotokea kwao wanapokuwa wameyatamka. Faaqarrahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala i'tibariha min ash-shirki, akakiri Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuyazingatia kwamba maneno hayo ni miongoni mwa shirki. Wa arshada ila istimali al-lafdh al-ba'id min ash-shirki an yahlifu billah, na akawaelekeza kutumia maneno ya mbali ambayo yako kando na shirki, bi an yahlifu billah, kwamba wanapoapa waape kwa Allah, wa an ya'tifu mashi'ata al-'abdi ala mashi'ati Allah, na waambatanishe mashia, matakwa ya Mwenyezi Mungu na matakwa ya mwanadamu kwa kutumia thumma, ambayo thumma allati hiya litartibi watarahi, ambayo inakuja kwa maana ya tartib na tarahi, kwamba ni kitu kinakuja baadaye. Litakuna mashi'atu al-abdi nabi'atan limashi'ati Allah, ili iwe mashia ya Allah tabaraka wa taala au matakwa ya Allah tabaraka wa taala nabi'a, yamejengeka juu ya mashia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Munasaba wa hii hadithi lilbab anna fihi bayan anna qawla ma shaa Allah wa shi'ta shirkun, ay ndani yake kubainisha ya kwamba kusema ma shaa Allah wa shi'ta ni shirki. Ma yustafadu min alhadithi, ay miongoni mwa fawaida ya hadithi, anna qawla ma shaa Allah wa shi'ta, kwamba kusema ma shaa Allah wa shi'ta walhalfa bighairi llah, na kuapa kwa asiyekuwa Allah, shirkun, lianna rasula sallallahu alaihi wasallam, kwa kwamba Mtume alayhi salatu wassalam aqarra alyahudiya ala i'tibarihima min ashirki, amekiri kwa alipoyasema Myahudi na kuyazingatia kwamba maneno hayo ni katika shirki. Jambo la pili, maarifatu lyahudi bishirki alasghar, kwamba Mayahudi nao walikuwa wanajua shirki ndogo. Jambo la tatu, fahmu linsani idha kana lahu hawa, yani kufahamu wa mwanadamu ikiwa ana hawa, bimaana ana matamanio na anakadimisha hawa yake. Qabulu lhaqi mimman jaa bihi wa in kana aduwan mukhalifan fi ddin, kukubali haki kwa yoyote atakayekuletea haki hata ikiwa ni adui ambaye tena anakwenda kinyume na dini. Anna shirka al-asghara la yukhriju min al-milla, kwamba shirki ndogo haimtoi mtu katika milla ya Uislamu. Alibtiadu anil alfadhi almukhilla bil aqida, kujiweka mbali na maneno ambayo yatakuwa yanakwenda kinyume na aqida. Wastibdaliha, na kuyaweka mbali na kuyabadilisha, bil alfadhi albaida, na maneno ambayo yako mbali ani shirki billahi azza wa jalla, yako kando na shirki. Jambo la saba, anna alalima idha naha an shay'in fa innahu yubayinu albadilu alladhi yughni anhu idha amkan. Alim anapokataza jambo anatakiwa kuleta badil ambalo litatosheleza na ikiwa itawezekana. Bimaana amejikataza jambo, atajie watu badili ya lile jambo ambalo aliwakatazia. Anna nahya ani shirki amun, kwamba katazo kuhusu shirki ni jambo la am, la yasluhu minhu shay'un, yani halifai chochote. La yasluhu min hatta bilkaaba, hatta alkaaba allati hiya baitullah, ambayo ni nyumba ya Allah, fi ardhihi fakaifa bighairiha, ay katika ardhi yake, je jambo lingine au sehemu nyingine. Tasian, ithbatu almashiati lillahi, kuthibitisha mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ithbatu almashiati lilabdi, kadhalika kuthibitisha mashia, yani irada na matakwa ya mwanadamu, wa annaha tabi'atun limashiati llah, kwamba mashia ya mwanadamu yafuata mashia ya Allah tabaraka wa taala. Kisha musannifu rahimahullahu taala ametaja athar au hadithi nyingine ambayo ilipokuwa na Ibn Abbas, qala walahu ay walinasai aidha an Ibn Abbas anna rajulan qala linnabiy sallallahu alayhi wasallam ma shaa Allahu wa shi'ta qala aj'altani lillahi niddan bal ma shaa Allahu wahdahu. Yani Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, ya kwamba kuna bwana alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ma shaa Allahu wa shi'ta, yani ametaka Allah na wewe pia. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumwacha, kwa kuwa maneno haya si maneno ya sahihi. Qala aj'altani lillahi niddan, je, umenijalia kwamba ninamshirika na Allah tabaraka wa taala? Bal ma shaa Allahu wahdahu, sema ni kwa kupenda Mwenyezi Mungu peke yake subhanahu wa ta'ala. Maana ijmaliyu lilhadithi, ankara sallallahu alayhi wasallama, amekataa Mtume alayhi salatu wasalam, au amekataza ala man atafa mashi'ata ar-rasul, yule ambaye aliyekusanya pamoja mashia matakwa ya Allah ala mashiati, ay matakwa ya Mtume ala mashiati llahi, kwa kutumia wao. Lima yaktadhihi hadha alatfu, kutokamana na ile maana ambayo inayotumika ikiwa itatumika atfu hii, min at-taswiyati billah baina Allahi wa baina al-makhluq, ambayo ni kusawazisha baina ya Allah na baina ya kiumbe. Wa'tabara hadha min ittikhadhi shariki lillah, na akazingatia jambo hilo ni katika kumfanyia mshirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma asnada almashi'ata ila Allahi wahdahu, kisha akaegemeza mashia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Munasaba alhadithi lilbab anna qawla ma shaa Allahu wa shi'ta, kwamba kusema ni kwa kupenda Mwenyezi Mungu na kupenda kwako. Wama ashbaha hadha allafdha, na maneno kama haya, min ittikhadhi niddi lillahi almanhiyu anhu biqawlihi fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, musimjaalie Allah tabaraka wa taala ya kwamba ana niddan ay mshirika, ilhali mwajua ya kwamba Allah tabaraka wa taala hana mshirika wala hafananishi na yeyote. Ma yustafadu min alhadithi, miongoni mwa fawaida ya hadith, annahyu an qawli ma shaa Allahu wa shi'ta, yani katazo la mtu kusema ma shaa Allahu wa shi'ta ni kwa kutaka Allah au ametaka Allah na wewe. Wama ashbahahu mimma fihi atfu mashiati alabdi ala mashiati llahi bilwawi wama ashbahu dhalik, na lolote au na neno linakufanana na hilo, ikiwemo ni kule kuongezea mashia alabdi, kutaka mja kwa mashia ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia wao na mfano wake. Thaniyan, anna man sawa alabda billah, kwamba yoyote ambaye aliyemsawazisha na kumlinganisha mtumwa au mja na Allah, walau fi shirki al-asghari, Hata ikiwa katika shirki ndogo, faqad ittakhadhahu niddan lillah, mtu huyo atakuwa amemfanya ni mshirika wa Allah tabaraka wa taala. Jambo la tatu, inkaru almunkari, yani kukataza munkar. Jambo la nne, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad hama hima tauhidi wa sadda turuqa ashirki, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amelinda na kutunza mipaka ya tauhidi na kufunga milango ambayo huenda ikamwingiza mtu katika shirki. Thumma dhakara Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala hadithi alladhi akhrajahu Ibn Majah an Tufaili akhi Aisha liummiha, kutoka kwa Tufail ambaye ni ndugu yake Aisha kwa mama. Tufail ni Tufail ibn Abdullah ibn al-Harith ibn Sikhbara al-Azadi ambaye ni sahabi jalil, walaysa lahu illa hadha alhadithi, na hakupokea hadithi isipokuwa hadithi hii. Qala, asema raaitu kaanni ataitu ala nafarin min alyahud, asema naona ya kwamba mimi nimewajia kundi katika makundi ya Mayahudi au mtu katika Mayahudi. Faqultu, nikasema innakum la antumul qaum, hakika nyinyi ni watu wema, ay ni'mal qaumu antum laula annakum taquluna Uzairun ibn Allah, lau si kwa kuwa tu mwasema Uzairu ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Qalu, wale mabwana min alyahudi wakamwambia, wa innakum la antumul qaum, na nyinyi pia ni watu wazuri, laula annakum taqulun, lau si kwa kuwa tu mwasema masha Allah wa shaa Muhammad, ni kwa kutaka Allah na kutaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma marartu binafarin min an-nasara, kisha nikapita katika kundi la wanasara. Faqultu innakum la antumul qaum, nikawaambia nyinyi hakika ni watu wazuri, laula annakum taquluna almasihu ibnu Allah, lao ingelikuwa si kwa kuwa tu mwasema Masihi ni mwana wa Mungu. Qalu wa innakum la antumul qaum, na wale wanasara wakamwambia na nyinyi hakika ni watu wazuri, ni'mal qaumi antum laula annakum taquluna ma shaa Allah wa shaa Muhammad, lau si kwa kuwa tu mwasema ni kwa kutaka Mwenyezi Mungu na kutaka kwa Muhammad. Falamma asbahtu, nilipoamka, akhbartu biha man akhbart, yani niliwambia yule niliyemwambia. Thumma ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, yani maana hii ni ndoto, asema raaitu, nimeota katika ndoto, kisha nikamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, fa akhbartu faqal, akasema hal akhbarta biha ahadan, je, kuna yoyote uliyemwambia? Qultu na'am, asema ndiyo. Qala fahamida Allah, kisha Mtume akamhimidi Allah, wa athna alayhi, akamsifu. Thumma qala, akasema amma ba'du, ay baada ya yaliyotangulia, fa inna Tufailan raa ru'ya akhbara biha man akhbara minkum, hakika Tufail aliona ndoto na alimwambia yule aliyemwambia. Wa innakum qultum kalima kana yamna'uni kadha wa kadha, na hakika nyinyi mumesema neno ambalo lilikuwa linanizuia an anhaakum anha, kuwakataza. Fala taqulu ma shaa Allah wa shaa Muhammad, musiseme ni kwa kutaka Allah na kutaka Muhammad, walakin qulu ma shaa Allahu wahdahu, lakini semeni ametaka Mwenyezi Mungu peke yake. Insha Allah tutaendelea maana al-ijmali ya hii hadithi katika liqa al-qadima. Naam.